Kwa miaka ya hivi karibuni nchini Tanzania, demokrasia inatajwa kukua sana na kwa kasi kubwa, ambapo raia wa taifa hili wanayo haki ya kutoa maoni na kutoa changamoto zao pasina kuvunja taratibu au kanuni za nchi hii ya Tanzania. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wakazi wa nchi hii ama wa Tanzania walikuwa milioni 61, na kati ya hao wenye umri wa miaka 18 ndio wanayo wajibu na haki ya kwenda kupiga kura na kumchagua kiongozi ambaye wanamtaka ama kumtarajia. Mwaka 2024 ni mwaka ambao tunaenda kushuhudia uchaguzi wa serikali za mitaa. Wananchi watapata fursa ya kumchagua kiongozi katika ngazi ya mtaa ambao wanatokea ili aende kuwawakilisha na kutatua changamoto ndogo ndogo ambazo zipo katika maeneo yao. Kanuni za uchaguzi nchini Tanzania ziko wazi, hazimlazimishi mtu, lakini wewe kama mwananchi una haki na una wajibu wa kushiriki uchaguzi wa kuhakikisha unamchagua kiongozi ambaye atakufikishia, atakutatulia changamoto zako mbalimbali. Leo nipo jijini Dar es Salaam katika soko hili la Mabibo kuzungumza na wafanyabiashara katika soko hili kujua ni kwa namna gani wamejiandaa kwa mwaka huu kwenda kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa, ambapo mwaka 2024 wao wana haki ya kumchagua kiongozi ambaye wanamtaka, wao wana haki ya kumchagua kiongozi ambaye wanaona anafaa kwenda kuwatatulia changamoto zao mbalimbali. Twende tukawasikilize wakazi hawa jiji la Dar es Salaam.
Mimi ndio hasa muhusika kujiandikisha. Na mimi nampiga kura maarufu kabisa. Tena sina tatizo.
Manufaa yapo sababu baadhi ya watu waliopewa madaraka kwenye mitaa hawaendeshi vizuri. Kuna unyanyasaji, kuna kila kitu. Kwa hiyo mabadiliko lazima yatakiwa yawepo kidogo. Kuweka huyu, angalia kama mtu alifanya vizuri ataendelea kuwa vizuri zaidi. Lakini kama kwenye mtaa, kwa sababu unyanyasaji ulikuwepo baadhi ya viongozi ambao waliopewa madaraka. Kwa hiyo lazima mabadiliko yatakuwepo na changamoto ya uchaguzi upo.
Umuhimu kwa mwananchi kiwastani, kama hujapiga kura unapoteza haki yako, kwa sababu we ni mwananchi na ni Mtanzania. Na kama ni Mtanzania lazima upige kura. Usipopiga kura, kwa maana haki yako unapoteza.
Licha ya elimu na uhamasishaji ambao unatolewa kwa wananchi, lakini bado kuna hao wananchi wengine ambao wanasema wao elimu hii bado haijawafikia katika maeneo yao ya kwenda kujiandikisha na kupiga kura kwa ajili ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Viongozi waliopo hawajatufikisha hiyo elimu.
Haijanifikia bado, ila endapo itafika tuko tayari kuipokea muda wowote watakavyotaka wao wenyewe serikali watakavyoileta, sisi tuko tayari kuipokea.
Elimu labda, unajua kuna watu wengine anatamani labda kumchagua mtu fulani, lakini kwa sababu hajapata elimu, kuambiwa kwamba yani kwa yule mtu jinsi anavyojinadi, kwa sababu hajapata elimu anaweza kusema mimi sina haja ya kumchagua kiongozi huyu, kwa sababu hata nikisema nimchague huyu hatapita. Labda wananchi wangeeleweshwa, wangeelimishwa kwamba kupiga kura ni haki yako, sawa, na unaweza ukapuuzia kumchagua yule unayemkusudia, kumbe kura yako wewe kukosa kumpigia kura yako moja tu ikikosekana, akawa amekosekana yule mtu ambaye ungependa awepo madarakani.
Msingi wa ufanikishaji wa miradi mbalimbali unatokana na maandalizi ya mapema ambayo yanapelekea mradi huo kwenda kwa uharaka na kuondokana na changamoto za ucheleweshaji wa mradi huo. Hapa wasimamizi wa uchaguzi wa mwaka huu wanaomba kufanya mapema maandalizi ili siku ikifika siku hiyo kusiwepo na changamoto ambazo wananchi wamekuwa wakizilalamikia kwa wakati wote.
Kikubwa tu ambacho ninachokiangalia hapa juu ya kwenda kupiga kura, mara nyingi sana kumekuwa na changamoto pindi unapofika kwenye kituo cha upigaji wa kura, unakuta labda ule utaratibu au muundo mzima wa uendeshaji wa lile zoezi la upigaji wa kura linakuwa bado halijamenejiwa vizuri, yani halijaandaliwa kwa usahihi.
Uwajibikaji ni moja ya nguzo imara kwa kiongozi anayewasimamia na kuwaongoza wananchi, kwani kukosekana kwa uwajibikaji ndio mwanzo wa kutokuwepo kwa maelewano kati ya wananchi na serikali yao. Tuwasikie wananchi hawa wakieleza kuhusu kiongozi ambaye wangependa kuwa naye.
Mimi natamani kumchagua kiongozi ambaye atatusaidia hasa kwa habari ya mikopo. Kuna mikopo hii ambayo wanaita kausha damu na mikopo mingine mingine ambayo kwa kweli imechangia sana kusambaratisha hata ndoa za watu na ongezeko la watoto yatima. Natamani kiongozi ambaye nitamchagua mimi atusaidie kwa mikopo ambayo mama analenga kutoa kwa wafanyabiashara wadogo kama sisi. Lakini sasa anaitoa hasa kwa kutulenga sisi, lakini haitufikii sisi walengwa. Inaenda kwa watu wengine. Kwa hiyo tunaishia tu kupata matangazo kwamba kuna mkopo wa rais umetoka kwa kina mama au umetoka kwa wafanyabiashara, lakini unafikia tu baadhi ya watu. Sisi walengwa hautufikii, lakini mama yeye anajua kwamba ametoa mkopo na umefika kwetu sisi. Kwa hiyo natamani nichague kiongozi ambaye atasimamia Yale majukumu ambayo yanaelekezwa na kiongozi wetu mkuu wa nchi.
Kiongozi yoyote atakayejitokeza anafaa, muona yoyote yule atakayejitokeza tukamuona anafaa, basi tutakuwa tayari kumchagua kwa muda huo.
Kiongozi kama kiongozi ambapo nilivyokuwa mimi, kwa maoni yangu nasema kama alivyojipanga mama na safu yake, basi inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu mama sio mbaya sana, mchakato wake umekuwa mzuri. Unaona bwana, kama mchakato wake mzuri basi tumeupenda. Kama hivi tupo Mabibo hapa, akatutengenezea soko hili, tupo na starehe kidogo, jua tumeondokana na matope kidogo, haina shida.
Kiongozi bora anayejali wananchi wake. Tulikuwa tunaomba tupatiwe fursa kwa kina mama. Mojawapo kama mimi, mojawapo ni mfanyabiashara, tulikuwa tunaomba tupatiwe mikopo ya nafuu zaidi.
Napenda kiongozi ambaye mwadilifu na kujali wananchi wake, kwa sababu kuna changamoto ndogo ndogo. Kwanza kuna kero za hapa na pale, mara si sungusungu mara nini. Kwa hiyo akipata kila kiongozi akiwa na msimamo, kwa hiyo kero za hapa na pale zitakuwa hamna. Utakuta mitaa mingine taka zinakaa kwa muda mrefu, changamoto ni uongozi wa mtaa. Kwa hiyo changamoto zipo. Kwa hiyo kiongozi ajali zaidi wananchi wake.
Ni njia ipi ambayo pengine serikali itumie kuhamasisha wananchi kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2024 ili kuwepo na mwitikio mkubwa wa kwenda kupiga kura?
Elimu kwa mitandao, kwa mtandao wa kama hivi mlivyokuja, au kwenye magazeti. Unaona, kwenye magazeti watoe ili tujue kwamba kuna, au kama tunaendelea na mchakato ule ule wa kupiga kura, haina shida.
Hili nalo halijaachwa nyuma. TAMISEMI kuna ujumbe wenu kutoka kwa wananchi. Tumsikie mwananchi huyu.
Wito wangu, tume ya uchaguzi itende haki katika uchaguzi wa serikali za mtaa, sababu kule ndo mwanzo kwenye maendeleo, anaanzia kule afu ndo anaenda huko juu. Kwa lazima akipata kiongozi bora akifanya vizuri na maendeleo yanakuwepo kote kote. Kwa hiyo itende haki, uchaguzi uwe mzuri, wa amani na utulivu. Wananchi wachague kiongozi wanayemtaka.
Wahenga walisema shughuli ni watu, na kuelekea uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mtaa, wananchi wanahimizwa hususan vijana kushiriki zoezi hili. Kwani kuna nini kwa vijana?
Na washauri kuwa vijana kwenye jambo wajitokeze, sio baadaye jambo linaisha ndio wanakuwa wanalaumu. Sababu tokeza, kafanye uchaguzi, chagua unayemtaka, baadaye hata ikitokea kesho na kesho usilaumu, kwa sababu vijana ndio kitu kimoja, tunaongea tuko mtaani kwenye tukio hatuendi, baadaye analaumu huyo kiongozi, huyo kiongozi gani na nini, lakini kwenye kuchagua anakuwa hawafiki. Kwa hiyo kama atafika atajua kiongozi gani amchague, baadaye si lawama lisiwepo. Kiongozi mamlaka alikuwa nayo mwenyewe katika utendaji wake wa kazi. Kama alifanya vizuri atabakia, kama mwenyewe alikuwa anaenda kinyume na wananchi, basi wako tayari wananchi wao ndo wamweke au wamtoe. Sababu yeye kiongozi yeye ndo alikuwa anaenda nao sawa. Kama mtu kwenye mtaa wake alifanya vizuri na wananchi wake wako tayari, yuko tayari kubakia. Kama alikuwa anaenda nao tofauti, basi wao wananchi ndio wenye haki ya kumweka au kumuondoa.
Faraja Chrysostom ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Anatoa mtazamo wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa.
Kwa hiyo uchaguzi huu ni kwa ajili ya kuwaweka wananchi pamoja, kuwa na viongozi wao, na vyama vya siasa sasa vinatakiwa kushiriki. Na mambo ya msingi sana yanayofanya huu uchaguzi uwe wa maana wa kimsingi ni tofauti kati ya mijini na vijijini. Kwa mazingira ya vijijini mwamko huwa ni mkubwa kwa sababu kwanza watu wanafahamiana, halafu ule mshikamano wa kijamii kwa vijijini ni mkubwa kwa sababu tunashiriki kwenye mazishi pamoja, tunashiriki kwenye matukio mbalimbali ya kijamii pamoja, kwenye maendeleo ya vijiji pamoja. Kwa hiyo tunawafahamu vizuri watu wetu na ni rahisi kuamua kwamba nani tunataka atuongoze. Lakini kwa mazingira ya mijini ni kidogo ni tofauti kwa sababu unaweza kukuta kitongoji kimoja watu hawafahamiani, kila mtu yuko na shughuli zake za kutafuta kipato mjini, kwa watu hawafahamiani, na wakati mwingine ni mpaka pale inapotokea kwamba anaenda kutafuta huduma fulani mahali fulani, benki au taasisi fulani, ndipo anapoambiwa akalete barua serikali za mtaa, ndipo pale anakumbuka hivi kumbe kuna umuhimu wa serikali za mtaa, anaanza kuulizia hivi kiongozi wangu wa serikali ya mtaa yuko wapi, you know? Lakini kwa vijijini ni kitu ambacho kiko na ni uchaguzi wenye uzito wake kuliko mijini, kwa sababu mijini unakuta walio wengi wanashughulika zaidi na maisha yao binafsi, lakini pia wanaona kama mbunge ndo mwakilishi wao anayetosha, kwa mambo ya serikali za mitaa hawayatilii umuhimu sana. Na hapo ndipo swala la vijana kuhitajika kuhamasishwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ili wafahamu Lakini pia washiriki.
Vipi kuhusu changamoto ambazo huwa zinajitokeza na kulalamikiwa na wananchi kuhusu uchaguzi hapa nchini, na ni kwa namna gani wahusika wanaweza kuzishughulikia changamoto hizo?
Kwa upande wa serikali za mitaa, mfumo wa uandikishaji wa wapiga kura una changamoto. Ukiangalia ile fomu ya kuandikisha haihitaji umri, haina madai ya kuthibitisha umri wa mpiga kura. Kwa upande wa sifa za kugombea zinaeleweka kwamba ni miaka 21, lakini upande wa kupiga kura ni miaka 18. Lakini kwenye ile fomu, kwa mfano kwa mazingira ya vijijini, kijana amemaliza darasa 7 akiwa na miaka 14, labda tuseme miaka miwili iliyopita, kashakaa miaka miwili pale kijijini au mitatu, ana miaka 17 mwaka huu, lakini anaweza akaandikishwa kama mpiga kura kwa sababu hakuna mfumo wa kuthibitisha umri wa wapiga kura kwenye ile fomu. Kwa mujibu wa kanuni zile za uchaguzi 2019, msimamizi msaidizi wa uchaguzi kwenye kijiji ni afisa mtendaji wa kijiji. Sasa unakuta baadhi ya maafisa watendaji wa vijiji mahali ambapo waliona baadhi ya wagombea wa vyama fulani wana nguvu zaidi, walifunga ofisi mapema kabla ya muda. Kanuni ziko wazi zinaeleza kwamba ofisi itafungwa saa 10 jioni siku ya kuwasilisha fomu za kuomba kugombea. Fomu zinatakiwa ziwasilishwe saa 10 mwisho, saa 10 jioni. Utaona baadhi ya ofisi maofisa walifunga saa 9 ili kukwepa tu baadhi ya wagombea wasiwasilishe. Na ikifika saa 10 tayari ni muda wa kufunga, haiwezekani tena kuwasilisha. Kwa hiyo kulikuwepo na changamoto kama hizo kwa baadhi ya maeneo, hujuma kama hizi zilijitokeza ambazo ndo zilipigiwa kelele sana. Hilo la uandikishaji, la kuenguliwa kwa sababu ya kukosea kwenye fomu, lakini pia kufungwa kwa ofisi mapema kabla ya muda ambao umewekwa kwenye kanuni. Hizi zilikuwa ni changamoto za msingi, lakini kwa upande wa wapiga kura, baadhi ya wagombea walilalamika kwamba ni ngumu kuthibitisha kama huyu mpiga kura ni halali, kwa sababu kanuni inasema ni miaka 18. Unathibitishaje? Ni tofauti na uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu unathibitisha kwa sababu tunatumia mashine zile BVR, Biometric Voters Registration Registry, ile inaelekeza kwamba anaye mwenye sifa na taarifa zako zikiingia mle na kuambia huna sifa ya kupata kitambulisho cha kupiga kura, uko chini ya miaka 18, zaidi ya miaka 18. Lakini kwenye serikali za mitaa imekuwa kidogo ni changamoto.
Kwa kipindi hiki watu wamekuwa na mwitikio mdogo sana katika kupiga kura na kukosa imani juu ya viongozi wanaoenda kuwapigia kura. Kipi kifanyike sasa katika kurejesha imani kwa wananchi kujitokeza kupiga kura?
Tunaweza kuhakikisha kwamba tukatengeneza mfumo ambao ni rafiki sana na wa uwazi na utakaohakikisha kwamba uchaguzi ni wa haki. Tukiutengeneza mfumo huo, walau italeta imani kwa wananchi kwamba mfumo upo. Cha msingi sasa ni kuona kwamba je, huo mfumo tulioutengeneza wa kuleta usawa, haki na uchaguzi ulio huru utasimamiwa au utaheshimiwa. Tukiwa na mfumo itarudisha kidogo imani. Mwakani watu watataka kuupima huo mfumo sasa. Tumetengeneza mfumo mwingine uhuru, wa wazi na wa haki. Je, unafanya kazi? Mwakani wanaweza wenye imani na huo mfumo wengi wanaweza wakataka kushiriki kwenye uchaguzi, kutaka kuupima kwanza huo mfumo uliotengenezwa kuleta haki, amani na usawa kama unafanya kazi. Wakiona unafanya kazi, kwa vyote vile chaguzi nyingine zitakazofuata huko mbeleni watu watahamasika. Lakini jambo jingine ni kujaribu kuvisihi vyombo vya dola, sasa wanaohusika na usimamizi au usimamizi wa sheria kama polisi na vyombo vingine pamoja na vyombo vya haki, kuonyesha kabisa kwamba vinajitenga na upande mmoja kwenye mchakato wa uchaguzi. Hii labda pia itarejesha imani kwa wananchi.
Kiongozi bora ni yule anayeteuliwa na wananchi wanayemwamini atatatua changamoto zao. Na una wito upi kwa wananchi kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025?
Mimi ningependa kuwasihi wananchi sote kwa pamoja tushiriki kwenye huu mchakato wa kuwapata viongozi wetu. Unajua, unapokuwa na kiongozi ambaye anaamini amechaguliwa na wananchi, anaamini ana nguvu ya wananchi wengi nyuma yake, inampa moyo wa kubuni au wa kuja na mikakati mizuri zaidi Kwenye uongozi wake kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi. Lakini kiongozi ambaye anadhani ameingia kwenye madaraka hana uungwaji mkono wa wananchi wengi, ni rahisi kubweteka na kujifanyia mambo yake binafsi kupitia ile ofisi, kwa sababu anaona sikuungwa mkono na wananchi.
Maridhiano, ustahimilivu, mageuzi na ujenzi mpya wa taifa la Tanzania utaanza kufanywa na wewe Mtanzania ambaye utaamua kushiriki uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mtaa na kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali wa nchini hapa Tanzania, kwa kushirikiana na viongozi ambao kura yako itaenda kuamua ni kiongozi yupi ambaye atakuwa na manufaa kwa taifa hili na kiongozi yupi ambaye ataleta mageuzi makubwa katika taifa hili la Tanzania. Ni wewe kushiriki uchaguzi kuanzia wa mwaka huu wa serikali za mtaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mimi ni Innocent John. Tumetoka kuzungumza na wadau ambao wameelezea ni kwa namna gani wamejiandaa kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa wa mwaka 2024. Hivyo ni kusii kuongozana nasi katika sehemu nyingine ambapo tutaenda kuangalia kundi jingine namna gani ambavyo wao wamejipanga kuelekea uchaguzi huu wa mwaka 2025, ambapo maamuzi ya kura yao yataenda kuonekana namna ambavyo wataenda kumpata kiongozi bora atakayeleta mapinduzi na mageuzi na mwendelezo mzuri wa taifa hili la Tanzania katika kuzitumia rasilimali zilizopo hapa nchini Tanzania kwa maendeleo na manufaa ya kizazi kilichopo na kila ambacho kinakuja.